Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, barabara hii ni kiunganishi kati ya makao makuu ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Pia ni sehemu ya barabara kuu ya Tunduma, Songwe, Sumbawanga, Rukwa, Mpanda, Katavi hadi Kigoma, Kanyani. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa kipande cha kwanza umegawanywa katika sehemu kuu tatu kulingana na maelekezo ya mkataba. Sehemu ya kwanza ni kilomita 0 mpaka kilomita 15, sehemu ya pili ni kilomita 15 mpaka kilomita 35 na sehemu ya tatu ni kilomita 35 mpaka kilomita 50. Jina la mkandarasi ni China Railway Service Group Company Limited CRSG. Msimamizi ni Crown Tech Consult Limited. Gharama za mradi ni bilioni 88.725 bila VAT. Ujenzi wa madaraja mawili, Mheshimiwa Waziri, hapa tulipo ni daraja la Msadia ambao mpaka sasa hivi tunavyoongea ni asilimia 30 imeshatekelezwa. Daraja la pili ni daraja la Iku ambalo bado utekelezaji wake haujaanza. Mheshimiwa Waziri, katika kipande mpaka sasa hivi ujenzi wa makaravati umefikia asilimia 54. Hadi sasa serikali imekwisha mlipa mkandarasi kiasi cha bilioni 21.179 ikijumuisha malipo ya advance payment kiasi cha bilioni 12.933 na T shillings bilioni 8.245. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Mhandisi Mohamed Besa ambaye ni mtendaji mkuu wa wakala barabara, tunakuomba utufikishie shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu umuhimu wa ustawi kwa uchumi wa Wanakatavi na taifa lote kwa ujumla.
Nimekagua kutoka njia panda ya Mlele na niseme kuanzia Mpanda mpaka Sitalike, Sitalike mpaka njia panda ya Mlele, na sasa niko hapa Kibaoni. Nimeiona kazi na nimeona ambavyo mradi huu utakuwa na faida kwa kiwango gani. Ukweli ni kwamba barabara hii itakwenda kuwa ni barabara muhimu ya kutuunganisha na eneo la kusini mwa Afrika, kutupeleka watu wanaokwenda upande wa kaskazini magharibi. Ni eneo muhimu la kiuchumi. Kwa hivyo watu wanaotoka South Africa, Zambia, Mbeya, yote Tunduma, Songwe, wanaokwenda Uganda, wanaokwenda mikoa yote mpaka Kigoma, njia ni hii. Itabeba mzigo muhimu, na mimi nimeyaona na nimeshuhudia malori, mwenyekiti, mengi sana barabarani huko yaliyobeba mzigo. Kwa hivyo na imani tutaipa kipaumbele barabara hii ili kufungua uchumi wa taifa letu. Naomba niwape matumaini. Katika mwezi huu wa Julai tumekwisha kulipa baadhi ya vipande vinavyohusu mkoa huu wa Katavi. Tumelipa kipande kinachounganisha kati ya Mpanda na Kigoma, kile ambacho kinatoka Vikonge mpaka Luhafwe. Tumeshakilipa bilioni 4 kwa malengo ya kuwa yule mkandarasi akajenge, na kwa msisitizo atakwenda kulijenga lile daraja la Mnyamasi ambalo hili ndio limekuwa kipingamizi kikubwa sana wakati wa mvua. Lakini niwahakikisheni na mkandarasi huyu pia tutamlipa hapa karibuni ili afanye kazi yetu. Kazi iliyobaki hapo ni kuhakikisha wasimamizi kusimama imara, sisi sote kama timu, ili kazi zikimbie, hasa zile maeneo ambayo yanaonekana huwa yanakata mawasiliano nyakati za mvua. Ni muhimu sana kuyapa kipaumbele ili mawasiliano yasikatike kabisa.